Dirisha dogo la usajili katika msimu huu wa 2018-2019 tayari limekwisha kufunguliwa mnamo Novemba 15, 2018 na linatarajiwa kufungwa hapo Disemba ya 15, 2018. Katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo, vilabu mbalimbali vimeshaanza kutafuta wachezaji ambao wataongeza nguvu kwenye vikosi vyao. Hata hivyo, wakati mwingine huwa ni kama wanafanya patapotea kwa baadhi ya wachezaji. Kuna wakati klabu hupata wachezaji wazuri ambao huzisaidia timu hizo na kuzifikisha mbali sana. Pamoja na hayo, inatokea wakati mwingine klabu husajili wachezaji wa ndani au wa nje ambao huacha maswali mengi kama kweli wakikaa chini na kutafakari juu ya usajili huo uliofanywa na vilabu hivyo. Wakati mwingine viongozi wa klabu hupotea maboya. Lakini wakati mwingine upande wa wachezaji wanaposajiliwa tu na vilabu hivyo hubweteka. Viwango hupungua kutokana na mfumo au kushindwa kuendana na kasi ya ligi hasa kwa wachezaji kutoka nje ya nchi. Hapa leo tumekuwekea listi ya wachezaji 10 ambao waliwahi kusajiliwa na vilabu vya Simba na Yanga pamoja na Azam, na kisha wachezaji hao kushindwa kuperform tofauti na vile ambavyo ilikuwa ikitegemewa hapo awali na vilabu hivyo. Na hata magazeti mara nyingi unakuta huwapamba sana wachezaji hawa kabla hawajasajiliwa na baada ya kusajiliwa matangazo kuwa mengi, na mwisho wa siku performance uwanjani huonekana kuwa chini kabisa na kuweza kuwaumiza mashabiki pamoja na viongozi ambao waliweza kutoa pesa zao nyingi kwa ajili ya kumsajili mchezaji husika. Kwa siku ya leo tumekuandalia listi ya wachezaji 10 ambao walisajiliwa na vilabu hivyo vikubwa hapa nchini Tanzania, lakini mwisho wa siku walishia kutupiwa vilago baada ya kushindwa kuonesha kile ambacho kilitakiwa kuoneshwa katika uwanja. Mchezaji wa kwanza ni Jama Mba ambaye alisajiliwa na klabu ya Yanga. Striker huyu alisajiliwa na Yanga mwaka 2008 akiwa ni raia wa Ghana. Katika hali ya kushangaza, wakati anasajiliwa hata alionekana kabisa ana umri mkubwa, yaani umri wake ulikuwa umeshasogea. Alicheza msimu mzima bila kufunga goli lolote na angeweza hata kutoa tagundu, lakini goli alilolifunga mwamuzi alilikataa kwa sababu alikuwa ameotea. Huo ukawa ndio mwisho wake, pamoja na kupoteza msimu mzima akiwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Huyo ni Jama Mba. Mchezaji mwingine alisajiliwa kwa mbwembwe na Simba Sports Club ni Ali Ahmed Shiboli. Hajulikani hadi sasa kilimsibu nini striker huyu. Alisajiliwa na Simba mwaka 2011 baada ya kufanya vyema kabisa kwenye klabu yake ya KM ya Zanzibar. Lakini alipojiunga tu na Simba, kiwango chake kiliporomoka kwa kasi ya kutisha. Haikushangaza Simba ilipoamua kumpeleka kwa mkopo katika klabu ya Kagera Sugar na baadaye akachezea klabu za Polisi Moro na Coastal Union. Kwa sasa anachezea timu ya JKT Tanzania. Usajili mwingine namba 3 ni usajili wa Justice Zulu katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Novemba 30 mwaka 2016, Yanga ilimsajili raia huyu wa Zambia. Lengo lilikuwa ni kuziba pengo la Mbuyu Twite. Chochote ambacho benchi la ufundi la Yanga, viongozi, wanachama na mashabiki wa Yanga walifikiri hakikuwa. Akabaki ni mchezaji wa kurukaruka tu uwanjani licha ya kupewa jina kubwa la mkata umeme. Wala haikuwa ajabu alipotupua vilago vyake Januari mosi 2017. Ikumbuke tu kuwa kabla ya kusajiliwa mchezaji huyu, magazeti yaliandika sana na vile vile kupitia mitandao ya kijamii kuwa ni bonge la mchezaji, akapewa jina hilo la mkata umeme, lakini mwisho wa siku akawa mwasha umeme sasa katika eneo la Dar es Salaam Young Africans ambapo alikuwa akiwaletea madhara badala ya kuwasaidia. Mchezaji namba 4 ni Dani Sserunkuma akichezea klabu ya Simba almaarufu kama Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji huyu akiwa ametoka kuwa mfungaji bora na mchezaji bora wa ligi ya Kenya, Dani Sserunkuma alisajiliwa na Simba Januari 25, 2015. Lengo lilikuwa ni moja tu, kuendelea kutupia kwenye nyavu ligi kuu bara. Kosa la kwanza alilofanya, alikuja akiwa amenenepa kupita kiasi. Kasi ya ligi ya Tanzania bara ilimshinda na akawa anaendelea kukosa mabao ya wazi kila kukicha na kujikuta akianguka anguka na kupiga mashuti dhaifu langoni mwa wapinzani. Alikaa kwa msimu mmoja tu na kuondolewa kwa mlango wa nyuma. Kwa sasa anachezea timu ya Express ya Uganda. Lakini tu ni hivi kwamba Dani Sserunkuma msimu uliopita katika ligi kuu ya Uganda alikuwa mfungaji bora akiwa na magoli 17. Mchezaji namba 5 ni Alan Wanga. Alan Wanga alisajiliwa na Azam akitokea El Merreikh ya Sudan msimu 2015 2016 alikokuwa akifanya vyema kabisa kwa Azam, lakini haikuwa hivyo. Alimaliza ligi akiwa na bao moja tu, kitu ambacho si cha kawaida kutokana na kiwango chake huko nyuma. Azam iliachana naye akaelekea Tusker ya Kenya na sasa anachezea Kakamega Homeboyz ya Kenya. Ikumbuke tu kuwa mchezaji huyu kabla ya kusajiliwa na Azam FC katika mchuano wa challenge ambayo ilifanyika kule nchini Kenya, mchezaji huyu aliibuka mfungaji bora na ndipo Azam FC wakamuona na kuamua kumsajili. Lakini mwisho wa siku akashindwa kufanya kile kitu ambacho alipaswa kufanya ndani ya Azam FC. Mchezaji namba 6 ni Rafael Kiongera aliyesajiliwa na Simba Sports Club. Alisajiliwa kwa mbwembwe nyingi. Mchezaji huyu alisajiliwa kwa mbwembwe nyingi sana na klabu ya Simba kutoka KCB msimu wa 2014 2015. Hakudumu sana baada ya kupata majeraha. Alipopona alirudishwa KCB kwa mkopo na hata alipokwenda Simba tena hakufanya lolote hadi alipoondoka na kwenda AFC Leopards ya Kenya. Mchezaji namba 7 ni Bernard Arthur wa Azam FC. Mchezaji huyu alisajiliwa na Azam FC msimu uliopita na lengo lilikuwa ni kutatua tatizo la ufungaji kwenye klabu hiyo ya Azam FC. Badala ya kutatua tatizo hilo, tatizo likaongezeka katika klabu hiyo. Azam FC ikaamua kuachana naye kwa amani msimu ulipomalizika, kwa sababu alishindwa kutimiza kile kitu ambacho waliahidiana na klabu yake hiyo. Mchezaji namba 8 ni Pashaman aliyesajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji fundi aliyekuwa na umbile kubwa mwaka 2014 akitokea Sentikaya TSK ya Cyprus. Mwanzoni alionekana kuwa kama mchezaji anayeelekea kuwa mzuri sana, lakini muda mfupi tu alionekana kushindwa kuonyesha cheche. Agosti 2015 Yanga ikaachana naye. Inasemekana mambo ya nje ya uwanja ndiyo alimwathiri kiwango chake, yale mambo yanayoitwa mambo ya misumari. Mchezaji namba 9 ni Yahya Mohamed wa Azam FC. Ni mmoja kati ya mlolongo wa wachezaji wengi kutoka Ghana walioshindwa kucheza soka kwenye klabu ya Azam FC, ukimuondoa kipa Razaka Balola ambaye hadi sasa anafanya vizuri. Yahya alitokea Aduana Stars, alishindwa kuendana na kasi ya ligi kuu Tanzania bara na hatimaye mkataba wake ulisitishwa 2017 na akaamua kurudi kwenye klabu yake ya zamani. Funga kazi ni usajili wa Simba Sports Club kwa Pape Ndao. Huu ni kati ya usajili mbovu kabisa ambao uliwahi kufanywa na Simba katika historia yao. Ilimsajili mchezaji huyu kutoka Senegali mwaka 2015. Inawezekana akawa anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji mrefu zaidi kuwahi kucheza ligi kuu Tanzania bara, lakini kiwango chake kilikuwa kidogo mno. Lakini pia vituko alivyokuwa akivifanya viliongeza hasira kwa wanachama na mashabiki wa Simba na kuona wameuziwa mbuzi kwenye gunia. Licha ya kuwahi kuonekana akicheza na viatu vibovu kuliko hata vile vya wachezaji wa ligi daraja la 4, lakini pia aliwahi kubambwa akiwa na hirizi kiunoni kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo hali hiyo iliweza kuzua tafrani uwanjani katika mchezo huo wa ligi ya msimu 2015 2016, lakini mwisho wa siku mchezaji huyu alitupiwa vilago vyake. Basi hiyo ndiyo listi ya wachezaji 10 ambao ni usajili bomu kabisa uliowahi kufanywa na vilabu vikubwa hivi Simba, Azam pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Kwa sasa usajili unaendelea. Hivyo ni matumaini yetu kuwa vilabu mbalimbali ambavyo vinatafuta wachezaji watafanya scouting ya maana kujua wachezaji gani ambao wataweza kuwasaidia katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara 2018 2019. Ikumbuke tu kuwa timu kama Singida United hadi sasa inahitaji kuachana na wachezaji takriban 20. Hivyo ina kazi kubwa ya kusajili wachezaji ambao wataweza kuiokoa na kuweza kuibakiza katika tano bora ama kuwa katika tatu bora mwisho wa msimu wa 2018 2019. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.